Nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema kuwa kauli mbiu tuliyonayo ya undugu kuponya ulimwengu na kwamba sisi sote ni ndugu ni kauli mbiu muhimu sana inayotuvuta kwa pamoja. Mimi ni mwanafunzi wa St. Augustine University, chuo kilichojengwa kwa misingi ya Mtakatifu Agustino. Katika kitabu chake kinachosema The City of God, ameeleza yako majiji mawili. Jiji la kwanza ni jiji la wanadamu na jiji la Mungu. Tofauti ya majiji haya mawili, jiji la wanadamu limejaa uovu, limejaa chuki, limejaa dhuluma, limejaa mazingira ya kutokuoneana huruma. Aliye nacho anaweza kumnyang'anya hata maskini kidogo alichokuwa nacho. Yeye Mtakatifu Agustino akasema, basi tuachane na jiji hili, basi tujenge jiji la Mungu ambalo ndani yake kuna upendo, kuna undugu, kuna kuvumiliana, kuna kuishi kwa pamoja kama ndugu. Na leo tunapohitimisha kongamano hili, moja ya jambo tulilofundishwa hapa kwamba Ekaristi hii ya leo tutakapotoka hapa tutoke tukiwa wapya. Ekaristi hii tumeambiwa ituagize na itupe maelekezo mapya ya kuishi kama ndugu kwenye jamii tulionayo. Wito wangu kwetu wote tuliokuja hapa, haina maana yoyote kuhudhuria kwetu na kuja hapa tukakaa kwa masaa yote tena tukahubiriwa na mababa askofu. Na leo nimefurahi sana, balozi wa Papa hapa amepiga Kiswahili baba askofu ambacho sijawahi kukisikia. Nimekuwa kwenye matukio mengi ambapo anakuwepo anasoma kwa Kiingereza. Leo kanyoka na Kiswahili mpaka Chalamila niliyekuwa nimekaa naye pembeni akasema kajua lini? Nikamwambia ndio ujue baba askofu alishajiandaa. Ninachotaka kusema ni hicho kwamba tutoke hapa tukiwa wamoja zaidi, tukivumiliana zaidi na tukiheshimiana kama Watanzania wa taifa moja. Inawezekana tukatofautiana mtazamo wa mawazo hapa na pale, lakini haitufanyi hiyo tugawanyike na tumuone yule aliye na mawazo tofauti ni adui yetu, au wewe kuwa na mawazo yako yawe muhimu kuliko ya wengine na kuwafanya wengine hawajui kufikiri isipokuwa wewe. Ekaristi hii itukumbushe wajibu huo, itukumbushe wajibu wa kutenda matendo mema. Wakati fulani, baba askofu, nilikuwa miaka 30 iliyopita, nimekumbuka wakati unahubiri hapa shairi maarufu sana tuliokuwa tunaimba tukiwa watoto wadogo, na lenyewe linatufundisha juu ya matendo mema. Shairi ile lilikuwa linaeleza mzee mmoja alikuwa ameugua, watoto wake wakaja kumtaka hali. Wao wakati wamekuja kumtaka hali, kiu yao ilikuwa ni kujua wanapata wapi urithi na mali. Baba yao akawaambia, kama mnataka mali mtaipata shambani. Hakuwa na cha kuwapa. Nachotaka kusema, tuwafundishe jamii tulionayo kuwa na huruma na matendo mema kwa watu wote wanaohitaji, lakini muhimu zaidi tujenge taifa letu. Nataka nimalizie kwa kuwa nimepata nafasi kwa niaba ya serikali kutoa wito kwa Watanzania wote na Wakristo wote tuliokusanyika hapa kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitoe wito kwa Watanzania wote tushiriki kwenye uchaguzi huo. Tena tushiriki kama ndugu, kama tulivyofundishwa hapa. Yule atakayegombea na yule atakayekwenda kumwombea kura mwenzake, tufanye hivyo kwa kuheshimiana na kupendana, huku tukijua kuwa hatuna pa kwenda. Kama wanafunzi wa Yesu walivyoulizwa, na ninyi mnataka kuondoka, wakamwambia twende wapi? Hapa tulipofika tulishafika. Na kwa kweli Tanzania ni nchi yetu, ni lazima tuijenge kwa pamoja kupitia uongozi na siasa zetu. Ziwe siasa za kustahimiliana, siasa za kuvumiliana na siasa zenye lengo moja la kubadilisha hali za Watanzania, kuwaondoa kwenye umaskini na kuwatengenezea hali bora na kuwafanya kila mwenye muhitaji kupata kila anachokihitaji.